Kitabu cha Waamuzi
The book of Judges,
mlango wa 16
Judges chapter 16,
mstari wa 21
verse 21 and 22.
na 22.
Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake.
Kitu cha kwanza ambacho Wafilisti walikifanya,
The first thing the Philistines did,
Biblia inasema walipomkamata tu cha kwanza,
the moment they seized him,
walianza kudili na macho.
they started to deal with his eyes,
Na Biblia ya Kiswahili inasema wakamng'oa macho.
and they gouged out his eyes.
Lakini ukisoma kwenye tamaduni zao,
But when you're reading their traditions,
walikuwa wanaua macho, walikuwa hawang'oi macho.
they were killing his eyes. They were not taking them out.
Walikuwa wanachukua chuma
They would take metal
wanaichoma kwenye moto
and pierce it into hot fire until it turns red.
mpaka ile chuma inakuwa nyekundu, alafu wanaiweka karibu na macho.
And then they put it near his eyes.
Ule mwanga wa ile chuma na lile joto la lile chuma
And the heat from that metal,
linaunguza kila kitu ndani ya macho.
it burns everything in the eyes.
Walikuwa hawawezi kutoa jicho
They weren't able to take out the eye
kwa sababu wanahitaji kukuweka gerezani.
because they need to put him in prison.
Kwa hautakaa kwa muda mrefu, lazima utakufa.
You must die if that happens to you.
Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya, walikuwa wanaua macho.
So what they did, they would kill your eyes.
Kama Samson angetolewa bila wewe kuambiwa kwamba macho yake yamefanyiwa kilichofanyiwa, usingegundua.
If Samson was released without being told what was done to him, you wouldn't realize.
Kwa sababu kwa nje anaonekanika anaona, lakini kumbe hakuna uwezo wa kuona ndani ya yale macho.
Because on the outside, he looks like he can see. But there's no ability to see in his eyes here.
Kwa nini jambo la kwanza
Why the first thing did,
baada ya kumkamata tu Samson
right after seizing Samson, did they deal with his eyes?
walidili na macho? Kwa sababu kikawaida walikuwa tayari wanamiliki,
Because normally, they already had him.
lakini kitu cha kwanza ambacho waliamua kukifanya baada ya Samson kuingia mikononi mwao,
But the first thing they decided to do, after him being in their arms,
asichukue muda mrefu, kitu cha kwanza lazima tuharibu macho yake.
he shouldn't take a long time. We must destroy his eyes.
Lakini hivi ninavyokufundisha ikupe kutafakari.
But as I'm teaching you, it should give you to reflect.
Kikubwa ninachokipendaga mimi sio maombi.
I just don't want prayers.
Kikubwa ninachopendaga ujijue, ujione, ujitazame.
I want you to see yourself, for you to look at yourself.
Kwa sababu ukishajiona na kwamba ukishajiona una shida, unatengeneza namna ya kutoka.
Because when you see you have a problem, you create a way to get out.
Biblia inasema Samson akiwa ndani ya gereza, kwa sababu kilichomfanya apoteze nguvu ni kwa sababu alinyolewa nywele.
The Bible says, Samson, while he's inside the prison, because what made him lose power is because they shaved his hair.
Kitu alichokosea Wafilisti, walitakiwa gerezani wawe na kinyozi,
What they did wrong, the Philistines, they should have had a barber in the prison.
awe na monitor kichwa cha Samson.
He should have monitored Samson's head.
Zikitokea tu ananyoa.
They should shave every time it grows.
Wenyewe wakampa ngano, wakawa wana enjoy namna anavyoteseka, ila wakasahau kwa habari ya kichwa.
They gave him wheat, and they enjoyed his struggle, but they forgot about his head, and his hair started to grow,
Nywele zikaanza kuota. Nywele zilivyotokea zika activate covenant.
and the hair started to activate the covenant.
Kitu ambacho adui waga anakosea, akisha kupiga akakupa uwezo tena wa kuja kanisani.
What the enemy does wrong, when he hits you, he gives you the ability to go to church.
Kwa sababu utakapokuja kanisani, tukikufundisha, tutaanza kuactivate hiyo covenant ndani yako.
Because when you come to church and when you teach you, we will activate the covenant inside.
Ile picha ambayo umeipoteza inaanza kurudi tena.
And the image that you lost, it starts to come back.
Ule moyo ambao ulikuwa umevunjika unaanza kurudi tena.
And the heart that was broken starts to come back.
Ile hali ya kujidharau na kujiona haufai, unashangaa unaanza kujiona you are very strong man, kwamba kumbe ninaweza nikafanya tena, kumbe ninaweza nikafanikiwa tena.
And seeing that you're not worthy, you start to see yourself as strong. That I can actually do it. That I can Succeed again.
Ndio maana Mungu amewanyima uwezo wa kukulimiti kabisa, lakini atakupa uwezo wa kuja kusikia neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu likija ndani yako limebeba majibu ya kile Mungu anachotaka kukifanya.
That's why God didn't stop them. But he enables you to hear the word. Because when the word comes, it's carrying what God wants to do.
Samson nywele zikaanza kuota,
Samson's hair grew again.
na kukawa kuna siku ya sherehe ya kuipongeza miungu yao.
And there was a day of celebration to celebrate their gods.
Umewahi kujiuliza kwa nini siku inakuja wakati nywele zimeota?
Have you ever asked yourself, why does the day come when the hair is back?
Maanake ukiangalia kila kitu kilikuwa kimeandaliwa katika ulimwengu wa roho.
That means everything was prepared.
Kuna utekelezaji mkubwa wa assignment ya Samson ulitakiwa ufanyike siku ya sherehe.
Simon's, it was meant to happen during the celebration, and it had to be.
Kwao ilikuwa inalazimu kama Mungu ataweka supernatural ya kuota nywele,
If God had power to bring back hair,
sijui hivi kuna dawa inaitwa hair grower ipo? Ehe, basi kutakuwa kuna upako wa kunaitwa hair grower,
there must be an anointing to grow hair.
kwamba lazima nywele za Samson ziote haraka kwa sababu siku imekaribia,
That his hair should grow back. Because the day is coming.
na hiyo ndo siku ambayo inatakiwa kuwa siku ya history, na ndo siku ambayo Samson anatakiwa kujilipizia kisasi.
And it's the day history is made. And it's the day that Samson should avenge.
Wakati hiyo siku inakaribia, wakimwangalia anaendelea kusaga ngano.
When the day is coming, when they look at him, he continues to ground wheat.
Wao wana focus wa kile anachokisaga, hawaangalii kinachotokea kwenye kichwa.
They focus on what he's doing. They don't look at his head.
Unajua kuna watu wana focus unachokifanya sasa hivi kwa sababu ndo kitu wanachokiona, na wanakucheka, wanakufurahia, wanakudharau kwa kitu wanachokiona.
Some people are focused on what you're doing because it's what they see. And they laugh at what they see you doing.
Hawana muda wa kufocus kilichoko kichwani kwako.
They're not focusing on what's on your head.
Hawaoni katika ulimwengu wa roho wapi unaelekea.
They don't see in the spirit where you're going.
Mungu amewaficha na kuwapotosha macho.
God has hidden from their eyes.
You are busy, unasaga ngano.
You're grounding wheat.
Biblia inasema ile siku ilipofika,
When that day arrived,
wakamchukua Samson,
they took Samson
wakampeleka ili awe entertainer.
and they took him to be an entertainer.
Imagine mtu aliyeumbwa kwa ajili ya kuwamaliza Wafilisti, kwa sababu vision yake imeharibiwa,
Someone who was created in order to finish the Philistine. Because his vision is destroyed,
amebadilika kutoka kuwa mtu anayetakiwa kuwaua,
he's changed from someone who's meant to kill them
then amekuwa mtu anayetakiwa kuwa entertain.
to someone who's supposed to entertain them.
When you lose your vision, you become an entertainer.
Unapopoteza maono yako,
Unaposhindwa kufanya kile Mungu alichokuumbia, jamii nzima ikikuangalia
when you fail to do what God created, when the community looks at you, it sees you as an entertainer.
inakuona you are entertainer. Unapoteza ile value.
You lose that value.
So Samson amepelekwa katikati ya sherehe,
So Samson is in the middle of the celebration.
anakuja kutuburudisha,
He is coming to entertain us.
alafu Samson anatolewa, anawekwa pale mbele, watu wanashangilia, entertainer tayari yupo hapo.
Then Samson is placed up front and people are crowding him. The entertainer is here.
Lakini kitu kimoja walikuwa wanasahau, nywele, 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 nywele.
But one thing that they forgot, his hair. From giving him the image.
Mnaweza mkambrand as entertainer, but it's just a matter of time.
You can brand him as an entertainer.
Ukisoma vizuri haumuoni Samson akirespondi chochote.
And when you read carefully, you don't see Samson responding to them.
Alikuwa anajua kwamba tayari nina nywele, sibishani na maneno yao, nitabisha kwa matendo.
He knew that I already have hair. I won't talk back. I will talk with my actions.
Siri kubwa, ukitaka kuwashinda watesi,
A big secret. If you want to win, don't tell your persecutors.
usiwaambie, waonyeshe.
Show them.
Let them see
Acha waone
walivyovideclare kwenye maisha yako.
what they declared upon your life.
Usibishe,
Don't go against them.
allow them to see. Samson amewekwa pale mbele,
Samson is placed up front.
akamwomba mtu mmoja, akamwambia naomba uniongoze, hili jengo ni kubwa, sitaki kudili na individual,
And he asked one person. He said, please lead me. This is a huge building. I don't want to deal with individuals.
watu wote hao wamekaa kwenye jengo, niongoze mpaka kwenye msingi wa hili jengo, nitafutie nguzo ambayo imebeba jengo zima.
All these people are in the building. Lead me to the foundation of this building. Take me to a column that is carrying the whole building.
Ukinifikisha tu kwenye ile nguzo, that is what I need.
When you take me to that column, hicho ndo ninachohitaji.
That is what I need.
Hicho ndo ninachokihitaji.
Nipeleke wewe, nipeleke kwenye nguzo.
Just take me to a column.
Nini kitatokea? None of your business. Kwa sababu there is something nimekimiss kwa muda mrefu.
Haikuhusu what will happen. There is something I missed for a long time.
Alafu leo wananiita entertainer.
And today they call me entertainer.
I want to entertain them. Make sure you bring me there.
Hakikisha unanipeleka pale.
Kwenye nguzo.
To that column.
Ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Kuna vitu kwenye maisha hautaki kufanya kwa udogo.
There are things in life you don't need to do them at a small scale.
Unajua ungeamua kwenda kugusa watu wachache akawaua, lakini bado asingeifanya kwa ukubwa.
If he wanted to kill a few people, he wouldn't have done a great thing.
Alijua ana nafasi moja tu, na hiyo nafasi lazima iweke rekodi kwenye maisha.
He knew he had one chance, and he must make a record in life.
Kwa hiyo hii nafasi sitaichezea,
So I won't play with this chance.
nipeleke kwenye nguzo.
Take me to a column.
Nataka ile nguzo iliyobeba jengo zima.
I want the column that's carrying the building.
Yule mtu akampeleka.
This man took him there.
Kumbuka, pamoja na kwamba hana macho, lakini ana nywele.
Remember, even though he's blind, but he has hair.
Alichokuwa na kimisi ilikuwa ni covenant.
What he was missing was the covenant.
When covenant come, hata kama hauqualify, hata kama hauoni, agano la Mungu huwa linakupeleka ukatimize unachotakiwa kutimiza.
When the covenant came, even if you don't qualify, even if you can't see, God's covenant, it takes you to fulfill what you're meant to.
Halikuachi jinsi ulivyo.
Even as you are, though his eyes are destroyed, but I have the word of God that when I have hair,
Though macho yangu yameharibika, lakini nina neno la Mungu kwamba nikiwa na nywele hakuna nitakachokifanya kikashindikanika.
there is nothing I will fail to do.
So bring me kwenye hiyo nguzo.
So take me to that column.
Nikishaishika hiyo nguzo, mbingu zitakumbuka kwa habari ya agano langu.
When I touch that column, the heavens will remember my covenant.
Na mbingu zikikumbuka kwa habari ya agano langu, something will happen.
And when you remember my covenant, kuna kitu kitatokea.
Biblia inasema akapelekwa mpaka kwenye ile nguzo.
The Bible says he was taken up to that column.
Nasomaga Biblia mpaka napiga kelele.
I read the Bible and I love it.
Akaishika ile nguzo.
And he took that column.
Nilikuwa nafikiria Samson alipoishika ile nguzo, ndani yake alipata furaha isiyokuwa ya kawaida.
I used to think when Samson took that column, he had a supernatural joy.
Nakumbuka wakati anaisogelea nguzo, watu wanashangilia entertainment,
And remember, while he's nearing the column, people are celebrating entertainment.
wanamuona wanacheka.
Those people are laughing.
You see, mbona anavyopapasa yeye, tena kampata huyo mtu anamuongoza.
Unaona? Look at him, he found someone to lead.
Tena Samson aliyekuwa anatuongoza sisi na kutupa shida, leo anaongozwa.
Then Samson used to trouble. Today he's being led
How weak he is, kwa sababu anaongozwa na kamtu ambacho ni kadogo sana.
because he's led by someone who's very small.
Ndio maana kuna watu wengine unapokuja kanisani kama hapa, wanasema oh, anakuongoza Sunbella.
When you come to church like this, they say, oh, Sunbella is leading you.
How weak he is. Lakini hawajui na kuongoza kuelekea kwenye nguzo.
But they don't know I'm leading.
Hicho ndo kitu ambacho wanashangaa, hawaelewi.
That they don't understand.
Wanaweza wakasema lolote, lakini kuna sehemu ninajua nakupeleka, na kazi yangu ni kukufikisha hapo.
They can say anything they want. But there's a place that I'm taking you. And my job is to take you there.
Maana ukifika kwenye hiyo nguzo kuna kitu kinatokea.
Because when you reach the column, something will happen.
Biblia inasema akashikilia ile nguzo.
He took that column.
Imagine alipoishika ile nguzo, Roho Mungu akaja kwa nguvu juu yake.
Pata when he held that column, the Spirit of God came upon him.
Something ambacho alikimisi for so long.
Something that he missed for so long.
Alimisi for so long.
That he missed for so long.
Alimisi huo uwezo kwa muda mrefu sana.
He missed that ability for so long.
Hakuwahi kuexperience hizo encounter.
He didn't experience that encounter.
Lakini leo amefika kwenye nguzo.
But today he's at that column.
Mungu anamwangalia, anasema nimekumbuka assignment niliyokupa.
And God looks at him. He says, I remember the assignment.
Na leo hii lazima turudi kwenye ile origin.
And today you go back to your origin.
Leo hii watesi waliokutesa lazima wasimulie.
Today they will explain.
Leo waliokudharau lazima wakuheshimu.
They will talk of you.
Maana leo ndo siku ambayo nimeiandaa.
Because it's a day that I prepared.
Haitakuwa kama ilivyokuwa jana.
It won't be as it was yesterday.
Maana ninaliangalia agano langu ili nilitimilize.
Because I follow my word to fulfill it.
Kuna watu tulifikiri tumeshapotea, lakini nakwambia agano Mungu aliyoliweka kwenye maisha yako hataliacha.
There's people we thought we were lost. But God's covenant, He will never leave it.
Agano aliyoliweka Mungu kwenye maisha yako hataliacha.
He will never leave the covenant He placed in your life.
It's just a matter of time.
Ni jambo la wakati tu.
Wakati mwingine Mungu ametulia kimya ili wajikusanye vizuri, maana wote wanatakiwa kuwa ndani ya jengo, wote wanatakiwa wawe sehemu moja.
Sometimes God is silent so that they can gather. Because they should all be inside. They should all be in one place.
Biblia inasema akaikumbatia nguzo, alafu akaanza kuitingisha.
The Bible says he held on to that column. And then he started to shake it.
Mimi nakwambia kila aliyekuwa anamwangalia alikuwa anamcheka.
Everyone there was laughing at him.
Alafu ghafla katikati ya kicheko wakasikia tititi.
And then suddenly, amongst the laughter, Continue to hold that column.
Baada ya dakika chache, Roho Mungu akamwezesha, akaangusha nguzo moja iliyobeba jengo zima.
After a few minutes, the Holy Spirit led him. He took down one column that was carrying the whole building.
Jengo zima likashuka chini na wale watu.
The whole building came down with the people.
Nisikilize, hauhitaji kufanya vitu vingi sana ili dunia iweze kukufahamu.
Listen to me. You don't need to do many things for the world to know you.
Unahitaji kufanya kitu kimoja ambacho kitakupigisha kelele, ambayo hakuna mtu anayeweza kukaa kimya, hakuna mtu ambaye hataweza kuona.
You need to do one thing that will make a noise that no one can stay silent and no one cannot see it.